Jina la Yesu Kristo. Kuna roho inatuma ikufarakanisha tu wewe na Mungu wako. Yaani hata hapo unakaa una amani, ulishafarakanishwa. Ni roho hizo za Amaleki kukupiganisha ukose amani, ukose furaha. Ukikaa unaanza kuwaza tu yaani nikosea, yeah. Mafarakano. Hata kuna mtu ulikuwa unafanya naye biashara vizuri tu, anakuja analeta wateja, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Leo wamekufarakanisha naye, hanunui tena kwako, wamekukimbia. Hata kuna mwingine anaweza akaja akawa na mtu anakuja. Kuna siku mama alikuwa anasema kuna watu walikuwa wanakuja wanachukua mzigo na wao wameondoka. Ni roho ya kufarakanisha wasije kwako, lakini leo hiyo roho naiondoa kwa jina la Yesu. Watakuja, utajiri wa mataifa utawasilia, utawajilia, utawajilia kwa jina la Yesu. Wanataka wataki, kaskazini kusini haitazuia. Watakuja kwako kwa jina la Yesu. Watakuja kununua biashara yako kwa jina la Yesu. Watafanya biashara na wewe kwa jina la Yesu. Hamna mtu wa kuwafarakanisha na wewe. Aliyewasemesha maneno ya uongo na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo, hawatakufarakanisha wewe. Utatembea kwa ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakwambia hata Yuda Iskariote alifarakanishwa tu na Yesu. Hata Petro alifarakanishwa tu. Ukijua kuna mahali wanakufarakanisha, jitenge na hiyo roho, kataa kufarakanishwa, simama vizuri na Mungu.
Amen.
Unaona yule mganga kwenye ushuhuda wa ndugu pale wa Msanya, anamwambia ili nikusaidie mimi, farakana na hiyo madhabahu yako. Huko unakoendaga kwa apostoli, farakana naye, hiyo ni roho. Na huko hapa ni mwana NYG, umeuchuna, lakini nyumbani kwako unaletaga waganga. Umefarakanishwa si tu na madhabahu, umefarakanishwa na Mungu aliye hai. Kataa kufarakanishwa. Waganga watatutenga na upendo wa Mungu wetu, wala njaa haitatutenga na upendo wa Mungu wetu. Je, ni mavazi? Je, ni uchi? Hamna kitakachotutenga na upendo wa Mungu aliye hai. Hatutafarakanishwa. Sema nakataa kufarakanishwa. Yaani mtu anakuja tu anakuambia, kwani unaenda huko? Kwani unapata nini? Kumbe yeye mwenyewe ndo mchawi mwenyewe anakulogaga. Angalia mtu anayekushauri sasa hivi, wakati angalau hata kanuru kameanza kutokea. Ulikuja hapa ni giza, lakini kanuru kameanza kutokea, afu ndo kuna mtu anatokea sema, yaani wewe unapenda penda kwenda au kwa mitume, au mitume ni wa uongo, unakwenda kwenda kwenda huko kwa maposo, maneno yamekuwa mengi. Mwambie ni kweli, lakini unamjua APOSTLE BILALI wewe? Mwambie unaijua madhabahu ya nuru ing'aa gizani? Hebu niambie ulifunuliwaga nini? Mwambie wewe una nguvu, twende basi nikakupambanisha na huyo. Uone kama hajakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie wewe si una maono, twende ukakutana na mbeba maono mwenyewe sasa. Twende nikupeleke.